Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari na karibu katika chaneli ambayo mara kwa mara tunakuletea update na habari mbalimbali zinapojitokeza. Je, unafahamu anayopitia msanii wa Bongo Movie Wastara? Kaa nami nikujuze yanayoendelea katika maisha yake, lakini kabla sijakwambia nikukumbushe tu kusubscribe, kwani unapitwa na mengi kama bado hujasubscribe. Hivyo basi bonyeza hiyo subscribe button nyekundu unayoiona chini ya video hii, alafu kwa pembeni gusa kengele iliyoko mbele yake ili uzidi kupata update mara kwa mara pale zinapojitokeza. Lakini kama tayari umesha subscribe, basi nikukumbushe wewe subscriber wangu, acha like na comment. Pia kumbuka kushare video hii na marafiki ili nao wazidi kupata update mbalimbali. Msanii wa filamu Wastara Juma amepaza sauti yake ya kutaka kusaidiwa pesa ya matibabu na Rais John Magufuli baada ya kutapeliwa na kampuni moja ya simu ambayo ilimteua kama balozi wa bidhaa zao. Mwigizaji huyo amedai ametapeliwa zaidi ya shilingi milioni 80 na kampuni hiyo ya simu, pesa ambayo amedai alikuwa anajichanga kwa ajili ya matibabu ya mguu wake nchini India. Taarifa ya Wastara imetumwa kwa Rais Mheshimiwa Magufuli, Makamu Mheshimiwa Samia Suluhu, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Mkuu wa Mkoa Mheshimiwa Paul Makonda na Watanzania wenzake. Mimi Wastara Juma, mwigizaji wa filamu Tanzania, naandika ujumbe huu mfupi. Sina budi, sina jinsi. Nahitajika kurudi hospitalini India, Shifaeli Hospital, tokea tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2017, ambapo nilitakiwa nifanye matibabu kwa muda wa miaka miwili chini ya uangalizi wa hospitali hiyo kabla ya kufanya maamuzi ya kufanyiwa operation ya mgongo. Hivyo kila tarehe 12 mwezi wa pili natakiwa kurudi hospitali. Nimejitahidi kupambana peke yangu kutafuta pesa ya kunirudisha hospitalini, nimeshindwa. Mwezi wa kwanza, Wachina wenye kampuni ya simu ya KZG wamenikimbia nikiwadai milioni 80. Mwezi wa pili, Mozambiki nimepoteza mzigo wa milioni 19 kwenye vurugu za kufukuzwa wa Tanzania. Mwezi wa tatu nimeenda nchini Sweden kufanya filamu, nimerudi mikono tupu. Na mwezi wa nne nimedai pesa yangu Steps, tumeishia kwenda mahakamani bila kulipwa. Nilivyokuwa natarajia tokea hapo, chochote ninachofanya kinachohusu pesa lazima tuishie polisi au mahakamani. Silipwi vile tunavyokubaliana, na baadaye zaidi ninachofanya nao kazi hawajui kuwa tokea nimerudi nchini toka Sweden nina haha kutafuta pesa ya matibabu. Silali kwa maumivu makali ya mgongo na ninazimia kila muda. Hii imetokana na kuchelewa kurudi hospitalini kufanya tiba ya mgongo na kubadilisha Sobelis Corner inayowekwa kwenye mguu kama tiba kuu ya kurudisha mgongo wangu ukae sawa. Matokeo yake mguu unavimba na kuchanika kila mara. Mgongo unauma, kitu ambacho kinanikosesha raha kabisa na kuona sasa naathirika kiakili kwa maumivu, sababu muda mwingi na kunywa dawa za maumivu bila kujua kama nimemeza dawa mara ngapi kwa siku. Hii siyo nzuri kiafya. Kikubwa ninachoomba kutoka kwenu ni mimi nirudi kwenye appointment yangu ya hospitali, sababu siwezi kurudisha mguu wangu kama zamani, lakini naweza kuyakwepa maumivu kutokana na tiba ninayoweza kupata kupitia tatizo langu. Sihitaji msaada wa mtu nikiwa mahututi, nikiwa siwezi kuandika SMS, kupokea simu au kumtambua mtu. Nahitaji sasa, ninayo nguvu kidogo ya kuelewa, hata nataka kutibiwa nini. Sitaki nisaidiwe kwa mtu kunisemea matatizo yangu, wakati huo mimi nimeshashindwa hata kuongea tena. Please Watanzania wenzangu, mficha uchi hazai. Sio mimi mwenye matatizo pekee, wapo wengi ila wanaona aibu. Najua mtajiuliza kila siku Wastara anauza nguo why?
Anataka msaada. Sio kweli kuwa biashara ya mtandao inakidhi mahitaji yetu. Nimekuwa nikiposti bidhaa kwa fujo bila kuposti hata picha zangu, nikiamini nitauza sana ili nirudi hospitali, lakini sio kweli kabisa. Watu wanataka kuniona mimi mitandaoni na sio mashati na magauni ninayouza. Ndio maana sifanyi vizuri upande huo. Ninaumia sana kuona mashabiki ninawanyima haki ya kuniona, lakini ninayo shida. Nahitaji niwe na afya njema, nitembee vizuri, nifurahi na watoto wangu na mashabiki zangu. Afya yangu inauzwa tena kuanzia dola 18,000. Pia mtajiuliza why sioni aibu kusema shida zangu au kuomba msaada wakati mimi ni msanii, na tafsiri yao walio wengi wasanii ni watu wenye pesa sana. Sio kweli. Sanaa yetu ndiyo kwanza inakuwa. Nimechoka kuposti nikilalamika na umwa, huku kesho mtu ananiona mzima na cheki mziki, kumbe najilazimisha tu kuficha mateso yangu. Sitaki tena kuficha maumivu yangu, natembea na nenepa huku nina maumivu makali. Natamani nimpe mtu huu mwili na ili jina, ili niwe huru kwenye mateso ya kujificha huku naumia. Nimejaribu sana kuongea na marafiki zangu wa karibu wanaojua natania ninavyosema naumwa. Nahitaji msaada. Mtu aamini hata nikimwambia nichangie 50,000 anaona nina pesa nyingi sana, nadanganya. No, kabla haujafa haujaumbika. Nikiuza nyumba, gari na chochote nilicho nacho, alafu nikafa, watoto wangu wataishi wapi? Nini kitawasaidia mpaka wapate pesa za kujikimu? Jibu hakuna. Japo nimejaribu kunadi kila kitu nilicho nacho ili mradi nipate pesa nirudi hospitalini, lakini muda umepita sana na naendelea kuumia mwili na kiakili. Pia sijafanikiwa. Please, usinitafsiri vibaya wala kunikejeli wakati huna uwezo wa kunisaidia mimi. Nimeamua kuwa mwazi kuwa nahitaji msaada ili niendelee na majukumu yangu, watoto na Watanzania waendelee kuniona. Pia ninaomba serikali inisaidie nipate pesa ninazowadai wa China mpaka sasa zaidi ya milioni 400, maana nilisaini mkataba wa miaka 2 mpaka leo ni mwaka mmoja na miezi 2 na hawajasitisha huo mkataba mpaka leo. Kitu kinachoniumiza mimi kufanya kazi na kampuni nyingine ya kuuza simu mpaka mkataba wao uishe, na hawajanipa hata shilingi 100 mpaka sasa. Please, wamenitoroka. Sina mkono mrefu wa kuwakamata zaidi ya huruma yenu, na wanacho kiwanda kikubwa tu huko kwao China cha KZG. Kwa sasa ninachohitaji kuliko chochote ni afya yangu kwanza. Ukiguswa kwa chochote nipo na unanipata kwa namba hii 0768 66 61 13. Nitarudia tena 0768 66 61 13. Hayo ndiyo aliyoandika Wastara kwa kifupi tu, akiomba rais, makamu wa rais, mkuu wa mkoa, waziri mkuu na pia Watanzania kuliangalia swala lake ili hasa ugonjwa unaomsumbua kwa muda mrefu sasa na matibabu ambayo ameshindwa kuyafanya kwa muda mrefu. Mwisho ameacha namba zake za simu akiomba msaada wenu, na nazirudia tena namba hizi ili kusisitiza, na utaziona zikipita hapo kwenye skrini yako. Ni 0768 666 113, yaani 0768 66 61 13, au kwa kifupi unaweza ukasema 0768 6 6 6 1 1 3. Ni hayo tu mpendwa subscriber wa Felix TV. Please, kama una chochote unaweza ukamsaidia dada Wastara, kwani ni kipaji ambacho Tanzania bado tunakihitaji. Serikali pia tunaomba umsaidie aweze kupata fedha zake hizo alizodhulumiwa, kuanzia kampuni ya Steps ambayo iko hapa Tanzania mpaka hiyo KZG iliyoko China. Hadi wakati mwingine tukutane tena hapa hapa Dimbani. Asanteni.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.